Unapotembea na Mungu, ukikutana na changamoto yoyote, Mungu anakuwa msaada wako wa karibu. Soma kitabu kile cha Zaburi ya 46 na ule mstari wa kwanza, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Ukitembea na Mungu, ukijitunza kutembea na Mungu, unapoingia kwenye shida, msaada wako wa karibu anakuwa ni yeye Mungu peke yake. Nami nataka kukuambia leo, hiyo ni faida ya kwanza. Unapotembea na Mungu, msaada wako anakuwa ni Mungu. Unapoacha kutembea na Mungu, msaada wako unaweza kuwa ni akili zako mwenyewe, msaada wako unaweza kuwa ni baba yako, lakini baba yako kuna changamoto ataweza kukusaidia, lakini mama yako kuna changamoto ataweza kukusaidia. Hata kama ndugu yako ni daktari, kuna changamoto ataweza kukutatulia. Hata kama ndugu yako ni mwanasheria mkuu, kuna changamoto ataweza kukutatulia. Lakini Mungu yeye ni msaada wa karibu. Unasema hilo neno linasema vizuri kwenye Zaburi ya 46 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mungu akubariki. Wakati wa mateso, wakati wa mateso yako huwa unamkimbiliaga nani? When you are in troubles, the time of troubles, the time of hardship, where are you running? Wewe unamkimbilia nani? Unamwendea nani? Ukiwa Mungu unatembea naye, ukiwa Mungu ndio umemchagua kwenye maisha yako, wakati umeingia kwenye mateso, una mahali pa kuita. Ukisoma Zaburi ya 50 mstari wa 15 inasema ya kwamba uniite siku ya mateso, nami nitakusikia na wewe utaniokoa. Mungu anaisikia wakati wa mateso, kwa sababu ni taratibu na tabia yako kutembea na Mungu wakati wowote. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mateso, Mungu hana tabia kuwaacha watu, lakini sisi wanadamu tuna tabia ya kuwaacha watu. Mungu hana kigeugeu, na Biblia inasema ya kwamba hata mwanamke anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake aliyemzaa peke yake, lakini Mungu anasema mimi sitaweza kukuacha. Ukiamua kutembea na Mungu, Mungu huwa hawaachagi watu, watu ndio wanamwacha Mungu. Chagua kutembea na Mungu, hakuna hasara yoyote, iko faida badala ya hasara. Wanadamu watakuhesabu umepoteza muda, wanadamu watakuhesabu umepoteza dira, lakini nataka kukuambia yanayoonekana kwa wanadamu ni mema, yanawezekana kwa Mungu ni mabaya. Yanayoonekana kwa Mungu ni mazuri, wanadamu wanaweza kuona ni mabaya. Ukitaka kuwa mtu mzuri kwa wanadamu, uwe mnafiki, uwe muongo, uwe mbabaishaji, watu watakupenda. Lakini ukiwa mtu unayesema kweli, wanakuchukia. Tunamkumbuka Yesu aliyekuwa mwana wa Mungu, aliyekuwa anaponya watoto wa watu, aliyekuwa anafufua wafu wao, aliyekuwa anafungua vipofu macho yao, aliyewahubiria injili ya kweli. Lakini ilipofika wakati wa kuhukumu kati ya mwizi na Yesu, walisema mwizi aachiliwe na Yesu asulubiwe. Ndivyo ilivyo. Watu waliletewa nuru, hawakuitaka nuru, wakachagua giza. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yoyote anayemkubali Yesu hataenda gizani, bali ataenda kwenye nuru. Mchague Yesu, utakuwa umechagua salama. Chagua kutembea na Yesu, tembea na Yesu. Yuko mwimbaji mmoja akaimba mwimbo huu.